Ibara ya 18 na ibara ndogo 1 na 2 za Katiba ya Tanzania ya mwaka 1977 zimeongelea haki na uhuru wa kutoa maoni. Kanuni hiyo inasema bila ya kuathiri sheria zozote za nchi, kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni yoyote na kutoa mawazo yake, kutafuta na kupokea na kutoa taarifa na dhana zozote kupitia chombo chochote bila ya kujali mipaka ya nchi, na pia ana uhuru wa mawasiliano yake kutoingiliwa kati. Kila raia anayo haki ya kupewa taarifa wakati wowote kuhusu matukio mbalimbali nchini na duniani kote ambayo ni muhimu kwa maisha na shughuli za wananchi na pia juu ya masuala muhimu kwa jamii. Septemba mosi mwaka 2015, Serikali ya Tanzania kupitia Waziri wa Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia, Profesa Makame Mbarawa alitoa tamko rasmi la kuanza kutumika kwa sheria ya makosa ya mtandao, yaani Cyber Crime Act mwaka 2015, ikiwa na makusudi ya kudhibiti uhalifu kupitia mitandao. Sheria hiyo imetumika sana hivi karibuni katika kushtaki baadhi ya watumiaji wa mitandao, hususan mitandao ya kijamii kama vile Facebook pamoja na WhatsApp, kwa ajili ya makosa mbalimbali yanayosemekana ni uvunjaji wa sheria hiyo. Kumekuwa na gumzo kutoka kwa watu binafsi, taasisi za kisiasa na vyombo vya habari kuhusiana na sheria hiyo ambayo inaonekana kuwa inanyima uhuru wa kutoa maoni na kupokea habari. Miaka ya hivi karibuni, mitandao ya kijamii imekuwa kati ya vyanzo vya kupokea na kutoa taarifa mbalimbali kwa jamii ya Watanzania waliopo nchini na nje ya nchi. Kutokana na utafiti uliofanywa na Twaweza kupitia Sauti za Wananchi, inaonyesha kuwa 2% tu ya watu kati ya watu 1811 waliohojiwa ndio wenye uelewa wa sheria ya makosa ya mtandao. Je, kuto kuijua sheria hii kwa undani kunaweza kuwagharimu watumiaji wa mitandao? Kesi mojawapo ya makosa ya mitandao ni ya Bwana Isaac Habakuki Emily, mkazi wa Olasti Arusha, ambaye alihukumiwa kifungo cha miaka 3 jela au kulipa faini ya shilingi milioni 7 kwa kosa la kumtukana Rais Magufuli kupitia mtandao wa Facebook. Kesi ya Bibi Elizabeth Asenga aliyefikishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ilihusu shtaka la kutumia ujumbe wa kumkashifu Rais Magufuli kupitia mtandao wa WhatsApp, ambapo mahakama hiyo ilimtaka awe na wadhamini wawili, kila mmoja saini hati ya dhamana ya shilingi milioni 2 za Kitanzania.